Nakwambia nini kimetokea? Haukuwa na maandalizi. Shetani anakupeleka kwenye njaa yako. Watoto hawana ada za shule, alafu anatokea mfadhili huko anakutumia hela ya bati. Sema ewa mwanangu, hapa nitalipa ada. La, sidhaliliki. Umegeuza jiwe kuwa nini? Kuwa mkate. Na hata nyinyi hivyo hivyo. Shida ni kwamba ukutumia muda ambao Mungu alitaka uombe. Yesu alimshinda shetani kwa sababu tayari alikuwa ametii ule msukumo wa maombi wa siku 40. Mwana wa Mungu upo kwenye safari huko duniani, mjaribu haachi kuja kwako, na mjaribu hata kuja nje ya njaa yako. Mjaribu atakuja kwenye njaa yako. Una njaa ya ada, una njaa ya mke, una njaa ya mume, una njaa ya mtoto, una njaa ya uponyaji. Atakuja mganga anakuambia, mimi ndio kiboko sasa ya magonjwa sugu ya wana mama. Anakuja kwenye njaa, una njaa ya amani kwenye ndoa yako, anakuambia mimi ndio kiboko wa kukomesha migogoro ya kwenye ndoa. Ghafla unageuza jiwe kuwa mkate, kwa sababu kutii. Inaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kutumia msukumo wa maombi ambao unausikia ndani yako. Mungu wa rehema akusaidie ujue namna ya kutumia msukumo wa maombi ambao Mungu anauachilia ndani yako. Usiruhusu kapita. Ukisikia kiu ya kuomba, hata kama ulikuwa unaoga, amka, omba hapo hapo. Ngoja nimalizie na ushuhuda. Siku moja.